Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, kwa taufiki ya Mola subhanahu wa ta'ala tukutana tena katika kikao chetu cha hadith tukisoma ahadith ya Bulugh al-Maram, barakallahu fikum, ahadithul ahkam katika kitabu cha Bulugh al-Maram. Tuko katika mlango wa kueleza sifatu salah, babu sifati salah. Hadithi ya kwanza ambayo tumeisoma katika darsa iliyotangulia, lakini kwa sababu ya maelezo mengi yaliyofungamana na hadithi kama hii, kadhalika tulisoma katika awakhirul waqt, ilikuwa tayari wakati wa swala umekaribia, hatukuweza kuendelea na maelezo ya hadithi kama hii. Hadithi kama hii ambayo imekusanya misingi ya ahkam ya sala, yani usul ahkami sala, nayo ni hadithi iliyopokewa na as-sahabi al-jalil Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: idha qumta ila as-salati faasbigh al-wudu thumma istaqbil al-qiblata fakabbir waqra' bima tayassara ma'aka min al-Qur'an thumma irka' hatta tatma'inna raki'an thumma irfa' ra'saka hatta ta'tadila qa'iman thumma isjud hatta tatma'inna sajidan thumma irfa' hatta tastawiya wa tatma'inna jalisan thumma isjud hatta tatma'inna sajidan thumma irfa' hatta tastawiya qa'iman thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha. Akhrajahu sab'a wal lafdhu lil Bukhari wa Ibn Majah bi isnad Muslim hatta tatma'inna qa'iman. Hadithi kama hii ni miongoni mwa ahadith ambazo zina sababu ya kusemwa, yani ina sababu alwurud, kama tulivyosema katika durus zilizotangulia kwamba kuna aya za Qur'ani zina asbabu nuzul na kuna aya za Qur'ani hazina asbabu nuzul, zimeteremka kwa taalim, zingine zimeteremka kwa kupatikana matukio fulani, ndio ikaitwa aya hii ina sababu ya kuteremshwa. Vile vile ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya ahadith zina sababu ya kusemwa ambayo inaitwa sababul wurud, haiitwi sababu nuzul kwa sababu nuzul ni sifa ya Qur'an, hadith ni sababul wurud, warada hadha alhadith. Kwa hiyo hadithi hii ni miongoni mwa ahadith ambazo zina asbabul wurud. Tayib, sababu yenyewe ni kama ilivyotajwa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim kwamba anna rajulan dakhala al-masjid, kuna mtu mmoja aliingia msikitini akaswali, wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi nahiyati al-masjid, aliingia bwana mmoja msikitini akaswali na mtume akiwa amekaa msikitini Yani sehemu fulani ya kando msikitini. Fajaa fasallama alayhi, yule bwana baada ya kumaliza kuswali tu, aliswali, alipomaliza akaenda kumtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, salamu alayka ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wa alaik, wa alaik, yani wa alaika salam. Hajakusudia Mtume alikuwa akiwaambia Mayahudi wanapomwambia salamu alaikum, na yeye akiwaambia wa alaikum, kwa sababu Mayahudi walikuwa wanamwapiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimwambia assamu alaikum, assamu alaikum. Sam maana yake ni maut. Sasa walikuwa wana lugha ya kuficha ficha, lakini huku wakikusudia maapizo, wanamwambia Mtume assamu alaikum, na Mtume alitambua kwamba hawa wananiapiza, wananiambia assamu alaikum, na yeye akiwaregeshea wa alaikum. Yani maana yake hiyo mauti mnayoniapiza nayo na nyinyi pia iwapate, wa alaikum. Lakini kwa kuwa Mtume alikuwa si laan, si mtu wa kuwapiza wala kulaani, alikuwa anatosheka kuambia wa alaikum. Huyu bwana alikuja kumwambia assalamu alayka ya Rasulullah, hakusema assamu alaik, alisema assalamu alaik. Mtume alimjibu wa alaik. Haijawa ni maapizo, kwa sababu huyu bwana alitamka salamu vizuri, alimwambia assalamu alaik ya Rasulullah, na Mtume akamregeshea wa alaika. Si tatizo kumwambia mtu wa alaika, lakini Mtume amefupisha salamu kwa lengo. Lengo lenyewe akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi tena ukaswali kwa sababu hukuswali wewe. Yule bwana faraja fasalla thumma sallam, yule bwana alienda tena akaswali. Baada ya swala akarudi tena kwa Mtume akamtolea salamu, salamu alayka ya Rasulullah. Mtume akamwambia wa alaik, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Akamwambia mara ya pili, rudi nenda ukaswali tena kwa sababu wewe hujaswali. Alimwambia namna hiyo mara ya pili au mara ya tatu. Katika riwaya ulama wanasema na tatu ni aqwa, yani tatu alimwambia mara tatu. Yule bwana mara ya tatu alipoambiwa wewe hujaswali vizuri, nenda ukaswali, aliambia ya Rasulullah fa'alimni, sasa nifundishe basi, maana nimeenda mara ya kwanza nimeswali, nimerudi umeniambia sijaswali, nikaenda mara ya pili vile vile, mara ya tatu vile vile. Sasa ya Rasulullah fa'alimni, yani fa'allimni, nijulishe sasa, nifundishe swala ni vipi, maana ikiwa nimeswali mara tatu bado haijawa ni swala, nifundishe sasa swala ni vipi. Tayib, sasa ndio Mtume akasema hadithi hii. Yule mazungumzo yalianza hivyo alipomwambia fa'alimni, sasa nifundishe swala, ndio Mtume akamwambia idha qumta ila salati, unapoenda kusimama kuswali, yani ukiwa tayari kuswali, faasbighil wudhu'a, kwanza kamilisha udhu sawa sawa, kwa sababu udhu ni shart katika shuruti ya swala, na ikiwa sharti haijapatikana mashruti itakuwa hakuna. Yani ikiwa sharti haijawa kamili, ina maana ile swala ambayo ilikuwa haiswihi bila sharti ya udhu, ikiwa udhu imekuwa na upungufu, swala bado haijawa na ukamilifu, kwa sababu swala imefungamanishwa na sharti ambayo ni udhu. Ndio Mtume akaanzia sharti kwanza, fa asbighil wudhu'a, nenda ukakamilishe udhu sawa sawa. Sio mtu anakimbilia takbiratul ihram lakini kule akawa anajimwagia maji bila kutambua ametawadha kisawasawa, akidhani kwamba yuwakimbilia kuwahi takbiratul ihram, na huku kumbe anaharibu sharti ambayo itawezesha ile swala yake kuwa kamili. Kwa hiyo ni lazima mtu kwanza ahakikishe ametawadha vizuri kwa utulivu, kwa mipangilio iliyowekwa, kisha ndo akimbilie swala. Na swala haikimbiliwi, swala huendewa haraka, lakini haikimbiliwi. Tayib, kwa nini swala haikimbiliwi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaswalisha, aliona mtu anakimbilia swala akafunga takbira kabla hajafika kwenye swala. Yani alipiga takbira kuanzia nusu ya msikiti, huku yakimbilia swala Allah, mpaka akakimbia akaja kwenye safu akafunga. Na Mtume alikuwa anasikia. Mbali na kusikia, Mtume alikuwa yuaona nyuma kama anavyoona mbele bila kugeuka. Hii ni katika hususia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amezungumza katika hadithi, mimi naona nyuma kama ninavyoona mbele bila kugeuka. Tayib. Baada ya hapo Mtume katika kufundisha watu akamwambia, ya jamaa, mmoja wenu asikimbilie swala, bali aingie katika swala kwa utulivu. Kile kilichompita, kile atakachowahi aswali, na kile kilichompita atimize baada ya hapo. Lakini kukimbilia, Mtume alikataza watu kukimbilia swala. Sababu wewe unapokimbia lazima baada ya hapo utakuwa na pumzi yaenda mbio, moyo waenda mbio na pumzi yatoka kwa kasi. Ukisimama kwenye safu utashindwa kusoma Suratul Fatiha ambayo ni rukn katika, ni nguzo katika swala. Sasa wewe wakimbilia kuwahi rukn, yani swala, kumbe huku unaharibu nguzo ya swala ambayo ni kusoma Fatiha. Sasa utakuwa na umakini upi wa kusoma Fatiha wakati pumzi wewe unahema? Sasa Mtume akasema haina haja wewe ukimbie mpaka uheme, wakati ukisoma Fatiha na huku wahema unaweza ukapoteza zile shuruti za Suratul Fatiha, ukaiharibu Fatiha, na Fatiha ikiharibika swala ikaharibika. Ndio Mtume akatuambia nendeni kwa taratibu, muingie katika swala muswali, msikimbilie mkawa ni wenye kuhema, hamwezi kusoma Fatiha, hamwezi kuleta zile shuruti na zile arkani zinavyotakiwa. Tayib, ndio maana swala haikimbiliwi, lakini swala hufanyiwa haraka, ukaiwahi mapema, lakini usikimbie. Tayib. Kwa hiyo sababu ya hadithi ni hiyo. Kisha Mtume akamwanzia, idha qumta ila salati faasbighil wudhu'a, unaposimama, yani unapokuwa tayari kuswali, basi kamilisha udhu kwanza. Thumma staqbil alqibla, kisha uelekee qibla. Fakabbir, kisha upige takbiratul ihram. Yani istiqbalul qibla, kuelekea qibla ni katika shuruti ya swala. Udhu kwanza, kisha kuelekea qibla, istiqbalul qibla. Fakabbir, ukishaelekea qibla ndio upige takbiratul ihram, kujulisha kwamba hii pia ni katika wajibati ya swala, ni katika mambo ya lazima ya swala. Waqra bima tayassara ma'aka min alquran, kisha Mtume akamwambia yule bwana, kisha usome ma tayassar, kile ambacho kwamba kimekuwa, yani kimekuwa sahali kwako, kilichopatikana kwako kutokana na Qur'an. Thumma rka, kisha urukuu, hatta tatma'inna rakian, mpaka utulie katika kurukuu. Hapa ametaja hatta tatma'inna rakian, na hii ni nguzo nyingine ambayo ni itminan au tumanina katika kila nguzo. Unaporukuu lazima ujitulize katika rukuu, sio waenda na kuondoka na kusimama, na lazima kuwe kuna utulivu ili ifahamike hii ni ibada, itminan. Thumma rfa ra'sak, kisha uinue kichwa chako, yani i'tidal, hatta ta'tadila qa'iman, mpaka ulingane katika kusimama. Hatta ta'tadila qa'iman, mpaka ulingane uwe sawasawa katika hali ya kusimama. Thumma sujud. Unaona hapa katika fanya i'tidal, Mtume hakutaja hatta tatma'inna, alisema hatta ta'tadila qa'iman, ni ulingane katika kusimama. Umetoka kwenye rukuu, ni lazima urudi katika hali yako ya kwanza ya kusimama kisawasawa. Thumma sujud, kisha usujudu baada ya hapo, hatta tatma'inna sajidan, mpaka utulie katika kusujudu. Hapa imetajwa tumanina, kujituliza katika sujud, sio umeweka paa lako la uso kwenye ardhi sekunde moja tu mbili ushatoka tena, la, umeambiwa lazima kuwe na itmiinan, yani utulivu. Thumma rfa, kisha ni Aljulusu baina sijdatain thumma rfa hatta tastawiya wa tatma'inna jalisan, kisha utoke katika sijda ukae, nayo ni aljulusu baina sajdatain wa tatma'inna jalisan. Mtume anasema lingana kwanza katika kukaa, umekaa kisawasawa, na utulie pia baada ya kukaa, ambayo ni tumanina. Thumma sujud, kisha usujudu tena sajdatu thaniya, hatta tatma'inna sajidan, mpaka utulie katika kusujudu. Thumma rfa hatta tastawiya qa'iman, kisha urudi tena ukasimame raka ya kwanza, raka ya pili. Sasa raka ya kwanza ishamalizika, unaingia katika raka ya pili. Alipofika katika raka ya pili, kwa kuwa Mtume ashaelezea raka ya kwanza, ndo akamwambia yule bwana, thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha ufanye vile nilivyokuelezea katika swala yako yote. Yani fuata maelezo nilivyokuelezea katika raka ya kwanza. Tayib, hii ndio hadithi ya mtu aliyeharibu swala. Hadithi hii ulama wanaita hadithul musii salatahu, maarufu kwa jina hilo, hadithi ya mtu aliyeharibu swala kisha akafundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walibni Majah, na katika riwaya ya Ibni Majah akasema hatta tatma'inna qa'iman. Ni wakati gani? Katika itidal. Utaona katika riwaya ya Abi Huraira, Mtume alipotaja masala ya itidal alisema tu ulingane katika kusimama, lakini hakutaja itmi'inan, yani tumanina haikutajwa katika itidal. Lakini katika riwaya ya Ibn Majah imekuja kubainisha kwamba Mtume alisema katika kusimama pia itidal, yani thumma rfa rasaka hatta tatma'inna qa'iman, mpaka usimame huku umelingana na umetulia katika kusimama. Kisimamo gani hiki? Ni kisimamo cha itidal, kumaanisha kila nguzo katika nguzo za swala imetajwa baada yake tumanina, na tumanina maana yake ni kujituliza katika kile kitendo unachokifanya. Sio umesimama mara umerukuu, la, lazima kuwe na itminan au lazima kuwe na tumanina. Tumanina ni kwamba ni kutofautisha baina ya kitendo na kingine, usiende mfululizo. Hivi sasa niko katika takbiratul ihram, lazima uwe na tumanina ya kusoma suratul Fatiha na kusoma sura nyingine baada yake. Ninapoenda katika rukuu ni lazima niwe na tumanina, ili kwamba sio nimegusa tu magoti yangu nimesimama tena, haitojulikana nimefanya kitendo gani, itajulikana nimeinama na kuondoka. Lakini nikijituliza katika rukuu itaonekana hii rukuu pia ni kitendo kingine cha pili cha swala, ndo lazima nijitulize. Nikitoka kwenye rukuu nikisimama tena, ni lazima hiki kisimamo kifahamike kwamba ni nguzo katika swala. Itafahamika vipi? Ni lazima kuweko na tumanina, utulivu katika huku kusimama. Ninapoenda kusujudu isifahamike labda nimeenda kuokota kitu fulani na kutoka kwenye ardhi, la, ni lazima ifahamike kwamba hiki ni kitendo cha kusujudu, nijitulize ili ifahamike hii ni rukni katika swala, ni nguzo katika swala. Baada ya hapo nikae tena, ambayo ni aljulusu baina sajdatain. Kule kukaa pia kufahamike ni kitendo kingine katika swala, ni faradhi, lazima nikae na niwe na tumanina. Kisha nirudi tena katika sijda ya pili, nikisujudu pia ifahamike hii ni sijda ya pili, ni lazima nijitulize katika sijda. Baada ya hapo nisimame. Sasa ndo nikisimama ni raka ya pili, nifanye vile nilivyofanya katika raka ya kwanza. Ndivyo alivyofundishwa huyu bwana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, Al-Imam At-Tirmidhi katika kueleza, utaona katika riwaya ya Al-Imam Al-Bukhari na Muslim wanasema kwamba katika kueleza sababu ya hadithi Wamesema kwamba anna rajulan dakhala almasjid, kuna bwana mmoja aliingia msikitini. Sasa rajulan ni nani? Huyo mtu alikuwa ni nani? Tayib, ukiambiwa mtu aliingia msikitini, sisi Ahlusunna wal Jamaa tumewekewa qawaid za kuondosha ishkal zote. Hata katika riwaya zetu za hadithi, tukipokea hadithi ni lazima hadithi hii ifahamike aliyepokea ni nani, majina yake kamili ni nani, na amepokea kwa nani, na majina ya yule aliyepokewa kwake ni majina gani, hawa watu waliishi vipi. Lazima sira yao isomwe. Ndio kukatungwa vitabu vingi vya kueleza wapokezi wa hadithi, kama vile Siyar A'lami Nubala, ni vitabu vya kueleza wapokezi wa hadithi, kuzaliwa kwao, idadi ya hadithi walizopokea, sifa zao walikuwa nazo ni zipi, walikuwa na mambo yapi ambayo yamewatofautisha na wengine. Vitabu vingi vimetungwa kuelezwa hawa watu. Sasa ukiambiwa kuna mtu alikuja msikitini akaswali, yatosha. Ukiambiwa mtu alikuja msikitini akaswali, khalas ni mtu, si mnyama. Lakini katika hali ya kuweka wazi huyu mtu alikuwa ni nani. Tayib, kama hatukujua jina ni nani, basi kwa uchache ametoka sehemu gani, na yote hayo yajulikana katika hadithi. Na anasema al-Imamu Tirmidhi katika kueleza hadithi ya Rifaa bin Rafi' radhiyallahu anhu, ambayo ni hadithi hii katika riwaya ya Rifaa bin Rafi', idh jaahu rajulun kalbadawiyi, yani huyu mtu aliyekuja akaswali akaambiwa aregeshe swala mara mbili mara tatu, ni mtu kwanza ametoka sehemu za badwi, yani ametoka sehemu za mashambani. Kwa hiyo tumemfahamu japo kwa uchache kwamba huyu bwana alikuwa ni mtu wa mashambani. Tayib, akaeleza fasalla fa akhaffa salatahu, huyu bwana aliswali lakini swala yake ikawa ni hafifu hafifu sana, yani aliswali swala hafifu sana. Thumma nsarafa fasallama ala nabiyi sallallahu alaihi wasallam. Hii ni riwaya ya Imam Tirmidhi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa alaik, Mtume akamwambia wa alaika salam, farji fasalli fa innaka lam tusalli. Tayib, utaona kwamba huyu bwana tumejua sababu ile swala yake kwanza ilikuwa iko vipi mpaka akaambiwa regelee swala mara mbili mara tatu. Hapa katika riwaya ya Imamu Tirmidhi tumepata kwamba huyu bwana alikuwa amehafifisha swala yake, yani swala yake ilikuwa ni hafifu sana, yani zile nguzo hazikutimia kisawasawa, pengine nguzo zote alizozitekeleza zilikuwa hazina tumanina. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Na hadithi hii yatukumbusha namna fulani inayoswaliwa sehemu kadhaa wa kadhaa, japo ni swala ya sunna, lakini ikawa haitambuliki ni swala ama ni kitu gani, kama swala ya tarawih inavyoswaliwa sehemu zingine. Watu wanakwambia bwana, hizi raka ni nyingi, 20, sura zitasomwa fupi fupi, na swala pia zisiwe na ile tumanina, isirefushwe refushwe. Ndio utaona mtu Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, yani utafikiri ni charahani na shona. Ya jamaa, swala ni swala, iwe ni ya faradhi iwe ni ya sunna. Haina maana wewe uko katika mwezi wa ibada, Ramadhan, mwezi wa ibada, kisha wewe utaharakisha swala kama kwamba unakimbilia kitu. Wakimbilia kitu gani? Raka ni 20, ndio maana nakaswali haraka haraka haraka. Sasa raka zikiwa 20, hujui kama ni thawabu hizo. Hizo 20 shekhe, idadi hizo ni thawabu nyingi. Sasa wewe hizo thawabu nyingi wataka kuziharibu kwa kuswali bila tumanina, bila utulivu, bila shurut, bila chochote. Piga piga haraka haraka. Tarawehe ya kwetu bana, mwingine anajisifu baada ya hapo, yake sisi tarawehe ya kwetu saa 2:30, saa 3 tushamaliza. Baada ya hapo kila mmoja angalie shughuli zake. Tayib, We huoni kama huko ni kujitukanisha? Yaani wewe saa 3 ushamaliza Ramadhan, tayib, baada ya saa 3 utakuwa na nini? Watu wanachelewesha salatu tarawih ili wakeshe msikitini. Sehemu kadhaa wa kadhaa watu wanaswali tarawih kuanzia saa 6 kuendelea mpaka saa 9 wako msikitini, wapata kila kitu, wapata salat qiyamul layl, tarawih, qiraatul Quran, adhkar, itikaf. Sasa wewe unataka kuambia watu saa 3, jamaa sisi tushamaliza bana. Tayib, faida yake nini saa 3 kumaliza tarawih? Tayib, kwa hiyo huyu bwana alikosolewa na Mtume kwa sababu alikhafifisha swala, yani kukhafifisha, aliswali bila kuwa na utulivu katika zile nguzo za swala. Kwa hiyo sisi lazima tuwe na utulivu katika kila nguzo ya swala. Tayib, hadha ar-rajul yasemekana alikuwa anaitwa Khallad bin Rafi', jaddu Ali ibn Yahya alladhi yarwi alhaditha an abihi an ammihi Rifa'ata bin Rafi'. Utaona huyu bwana ambaye hakutajwa anapokea hadithi kutoka kwa an abihi an ammihi. Huyu Ali bin Yahya ambaye anapokea hadithi kutoka kwa babake na babake amepokea kwa ammi yake ambayo ni Rifaa bin Rafi'. Tamam. Kwa hiyo huyu mtu amejulikana ni nani? Ni Khallad bin Rafi'. Tamam. Haya, hadithi kama hii, tuje katika maana ya hadithi kama hii. Abu Huraira radhiyallahu anhu katika hadithi hii anatuelezea tukio muhimu sana la huyu mwana kuharibikiwa na swala na mazungumzo yake baina yake yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyofundishwa na Mtume. Tukio lenyewe ni huyu bwana kuingia msikitini akaswali. Mtu mwenyewe ni Albadawish, ametoka sehemu za mashambani. Na utaona mara nyingi watu mabedui mambo yao hayawi sawa na watu wa mjini, mambo yao mengi. Mara utasoma katika hadithi ameingia msikitini akajisaidia ndani ya msikiti, yani akakojoa msikitini. Utaona mambo yao ni kinyume nyume, yani wako tofauti na watu walotamadanika na walostarabika. Wao mambo yao twende tu, kila kitu hawataki kupangilia pangilia. Haya, tayib. Na yaonesha kwamba huyu bwana alikuwa amekhafifisha swala kwa riwaya ya Alimamu Tirmidhi, kuonyesha kwamba hakukuwa na tumanina katika swala yake, katika zile nguzo. Kisha yeye ana hamu mwenyewe, amemaliza swala, ama mimi nishamaliza ibada, nishamaliza faradhi, sasa enda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda akamsalimia Mtume, sawa, ni kitendo cha sawa kumaliza swala na kwenda kumtolea salamu Mtume ni sawa, lakini Mtume akamregesha, nenda ukaswali, wewe bado hujaswali vizuri. Na ilikaririka mpaka mara ya pili ama ya tatu kwa tofauti ya riwaya. Kisha mwisho akamwambia fa'alimni ya Rasulullah, sasa nifundishe basi, umenituma mara ya kwanza nikaswali, sijaswali vizuri, umenambia. Mara ya pili ukaniregesha, sijaswali vizuri, na mara ya tatu ukaniregesha, sijaswali vizuri. Taib, sasa mimi uwezo wangu umenifikia hapo, ya Rasulullah, nifundishe sasa uswaliwa vipi, ama unakusudia vipi, ni swali vipi? Taib, ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamtajia hadithi hiyo. Tuliambiwa idha qumta ila salati faasbigh alwudu, mpaka mwisho wa hadithi, kwa riwayat ambazo ni nyingi tulizozitaja katika maelezo ya darsa iliyotangulia. Lakini kila nguzo iliyotajwa imetajwa pamoja na tumanina. Ikiwa katika riwaya ya Abi Huraira i'tidal haikutajwa pamoja na tumanina, lakini kwa riwaya ya al-Imam At-Tirmidhi amekuja kutaja Yani tumanina katika riwaya ya Ibn Majah ametaja tumanina katika riwaya ya Ibn Majah. Tayib. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kumfundisha huyu bwana raka ya kwanza, kwa kuwa anajua raka ya pili na ya tatu na ya nne itakuwa ni sawa na raka ya kwanza, akatosheka na kumfundisha raka ya kwanza. Taban al-Imam An-Nawawi anasema mbona, yani ulama walipojadili hadithi hii, mbona kuna mambo mengine ni ya lazima lakini hayajatajwa? Utaona hadith imetaja idha qumta ila salati fa asbigh alwudu, imetaja shart ambayo ni udhu. Thumma istaqbil alqibla ni sharti ya pili, kuelekea qibla. Fakabbir ni nguzo ya kwanza, maana ushaingia ndani ya swala, na tumesema sharti huja kabla ya kitendo. Ukiambiwa shuruti ya swala huwa iko nje ya swala, ni kama hii udhu na kuelekea qibla. Kisha unapopiga takbira sasa, yale ya lazima yaliyoko ndani ya swala yanaitwa rukn, hayaitwi tena sharti. Sharti iko nje ya ibada. Tayib. Baada ya hapo Mtume akataja nguzo, kwanza ni takbiratul ihram, kisha akamwambia iqra ma tayassara ma'aka min alquran, soma kile utakachojaliwa katika Qur'ani. Na ndio tukauliza sual, je, ni kusoma chochote ama ni kusoma suratul Fatiha kwa lazima? Itakuja katika maelezo ya hadithi nyingine. Kisha Mtume akataja rukuu. Baada ya rukuu akataja tumanina, akataja itidal na tumanina, akataja sijda na tumanina, akataja julus baina sajdatain na tumanina, akataja sijda ya pili na akataja na tumanina, ni kule kutulia katika ya nini. Kisha akataja thumma rfa ra'saka hatta tastawiya qa'iman, kisha kusimama kuingia raka ya pili. Sasa ikiwa ni raka ya pili tu huyu bwana ameelezwa, kisha akaambiwa fuata namna hii hii ulioelezwa katika raka zingine. Tufahamu hapo kuna tashahud. Ile tashahudi ya kutoka kwenye swala ya pili ni lazima. Kisha swala ya Mtume katika tashahudi ya pili ni lazima, mbona haikutajwa? Kisha mbona nia haikutajwa na ni lazima? Tamam. Tunaona haya hayakutajwa, japo hadithi imetaja mambo ya lazima peke yake. Hadithi hii haikugusa mambo ya sunna, imegusa mambo ya lazima, ima ni shart ama ni rukn. Lakini maa dhalik kuna baadhi ya mambo ambayo ni ya lazima hayajatajwa katika hadithi hii, kama mfano tuliosema tashahudul akhir, kukaa tashahudi ya mwisho, na swala ya Mtume ndani yake, na taratibu ya hii swala kufuatanishwa, yani kutoa salamu, hayakutajwa yote haya ambayo ni lazima pia. Al-Imamu An-Nawawi anasema Mtume alitosheka na kueleza yale ambayo amehisi kwamba huyu bwana hayajui. Ni kumaanisha Mtume alikuwa anatambua huyu bwana anafahamu ibada haifanywi bila nia. Kwa hiyo hakuwa na haja ya kumwambia tia nia, kwa sababu anajua huyu bwana anajua ibada haifanywi bila nia. Kisha Imamu Nawawi akaendelea kusema kwamba huyu bwana anajua kama swala humalizika kwa salamu, tashahud. Kwa hiyo huyu bwana anajua tayari rukni ya salamu, na ndio ametoa salamu kisha akaenda akamtolea salamu Mtume. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa anafahamu kama kuna tashahud, na huyu bwana anajua mipangilio ya swala, ndio maana akaswali rukuu zote amezitekeleza, lakini hakuzitekeleza kwa tumanina. Lakini mipangilio yake ya swala ilikuwa ya sawa. Sasa Mtume hakuwa na haja ya kumkariria yale ambayo yeye ameyafanya, amemtajia yale ambayo yeye hakuyafanya. Tumefahamu vizuri? Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ya lazima hayajatajwa katika hadithi hii, Kama kukaa kikao cha mwisho katika swala tashahudul akhir, kama swala ya Mtume katika tashahudul akhir, kama kutoa salamu, kama mipangilio ya swala, kama nia haikutajwa. Lakini yote haya kwa sababu Mtume anajua kwamba yule bwana alikuwa anayatekeleza na anayafahamu, ndio maana hakumtajia. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu bwana alimwacha mara tatu ama mara mbili. Tayib, ukifanya kosa, yani swala ikiwa imekoseka, imeswaliwa vibaya, ilikuwa urekebishwe, sio uambiwe kaswali tena swala ile ile mbaya, sio. Sasa Mtume aliridhika huyu bwana aende akafanye makosa mara tatu? Ashamwona mara ya kwanza amefanya makosa, mara ya pili akafanya makosa, mara ya tatu la. Ulama wanasema sio kukubali lile kosa likaririke. Lengo sio kosa likaririwe, lengo ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amempa nafasi huyu bwana. Yani Mtume anatufundisha namna ya kufundisha watu kwa hikma. Hajamrukia kumwambia wewe hujui swala, wewe hujui kuswali, njoo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yule mtu ataona, mimi basi sijui kabisa, nimeitwa tu kwa mara ya kwanza, nimetolewa kwenye line nikaambiwa sijui. La, Mtume alikuwa anampa fursa, labda huyu bwana amesahau hii swala anaijua, lakini amesahau, nenda ukaswali tena. Yani alitaka ajikumbushe yeye mwenyewe yale aliyoyasahau. Na hii yatufundisha ihsanu dhann. Mtume amempa huyu bwana dhana njema kwamba huyu bwana yuwajua swala, lakini labda ameghafilika au labda amesahau. Na mtu akiwa amesahau na kughafilika huelekezwa tu akumbuke yeye ama ajikumbushe yeye mwenyewe, ndio itakuwa ni bora zaidi kuliko wewe kumfundisha. Ndio Mtume akamwambia hujaswali vizuri, wewe nenda ukaswali. Yule bwana atajiuliza, kitu gani mimi nimekosea? Mbona kila kitu nimefanya? Ina maana kuna kitu nimesahau. Yani atajifunza yeye mwenyewe, na hii ina taathira kubwa sana kwa mtu mwenyewe. Utakuwa wewe umejifanyia practical wewe mwenyewe, yani lile jaribio la kujikosoa na kujirekebisha umejifanyia wewe mwenyewe. Unajua kosa la kurekebishwa na mtu unaweza ukasahau tena kesho, lakini kosa la kujikosoa wewe mwenyewe ni rahisi kukumbuka tena mara ya pili hata ukakosea, kwa sababu umejikosoa mwenyewe. Na mfano huu uko wakati mmoja Al-Imam Hasan na Al-Imam Hussein radhiyallahu anhuma, wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimwona bwana mmoja msikitini hajui kutawadha. Kisa maarufa. Wao walikuwa ni wadogo kiumri, lakini walimwona mtu mzima ameingia msikitini hata udhu hajui. Tayib, ilikuwa lazima watumie hikma, na hii hikma mara nyingine ni mauhiba au ni zawadi kutoka kwa Mola. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, Mungu anasema aliyepewa hikma basi amepewa khairi nyingi. Ina maana hikma unapewa na Mola, sio unajitafutia. Japo kusoma hikma nyingi na kujifunza kwa wenye hikma itakusaidia kuwa na hikma, lakini zawadi kubwa ya hikma ni pale utakapokuwa umetunukiwa na Mola, aliposema waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Kuna hikma ya kufundishwa. Mtume alikuwa akifundisha watu hikma, na hikma iliyokusudiwa hapa ni maneno yake, hadithi zake Mtume sallam zilikuwa zote zina hikma. Kwa hiyo kuna hikma mtu anajifunza, lakini kuna na zawadi Mola kukujalia ile hikma kuifahamu na kuweza kuitekeleza vile inavyotakiwa. Walipomwona mtu mzima hajui kutawadha, hawakumuita bwana njoo wewe, hata huoni haya, mtu mzima na waishi hapa hapa Madina mpaka leo hujui kutawadha.
Wangemvunja moyo yule bwana na angewachukulia labda, yani hivi nyinyi watoto wadogo mmekuwa hamuna adabu, mwataka kunifundisha udhu? Sitaki kamwe kufundisha na nyinyi. Pengine angekasirika, angewaambia sitaki kamwe kufundishwa na nyinyi. Lakini wakamtumilia hikma, wakaambiana wao kwa wao, huyu bwana bado hajajua kutawadha, sasa tufanyeje? Tumuite atutizame, tumwambie yeye awe ndio hakimu wetu kuangalia nani anayejua kutawadha kati yangu mimi na wewe. Yeye atakuwa ni hakimu. Hikma. Tayib, wakamwita aba ya am, mimi na mdogo wangu twataka kukuonyesha namna ya kutawadha, kisha wewe utupe habari nani anayejua kutawadha zaidi kuliko mwenzake. Hawakutumia lugha ya urongo, hawakumwambia sisi hatujui kutawadha, wala hawakumwambia sisi tumeshindana kutawadha. Walimwambia sisi tutaka kukuonyesha udhu, yani tutaka kutawadha, kisha wewe utupimie hii udhu wetu, huu udhu wetu, nani anajua kutawadha kuliko mwenzake, sio? Huyu bwana akaanza kutawadha, mmoja wao Hasan au Hussein akatawadha udhu kama alivyofundishwa na babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote walikuwa wakimwangalia. Baada yake wa pili naye akaanza kutawadha kama alivyotawadha mwenzake, hajakosea wala hajapunguza wala hajaongeza chochote, kwa sababu walijifunza kwa babu yao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana, kwa kuwa wale nia yao ilikuwa ni kumfundisha huyu bwana, akili yake ikaanza kumwambia, kumbe mimi ndio sijui kutawadha siku zote, yaani mbona udhu wangu haufanani na udhu wa hawa wawili? Ina maana kumbe hawa wawili, kwa kuwa udhu wa huyu umeenda sambamba na udhu wa huyu, ina maana udhu huu ndio wa sawa, lakini mimi kumbe sijui. Akamwambia jazakumullahu khairan, kumbe mimi ndio sijui kutawadha. Sasa kuanzia asema nyote wawili mmetawadha sawa sawa, sasa mimi ndio sijui kumbe na nitatawadha sawa sawa. Baada ya hapo akatawadha sawa sawa na akajua udhu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita huyu bwana, nenda ukaswali tena mara pili, hujatekeleza swala vizuri. Alitaka ajitanabaishe yeye mwenyewe, lakini alipompa chance mara ya kwanza na ya pili na ya tatu, bado swala yake ni ile ile hafifu ya kurukaruka na kumaliza. Ambia taal sasa. Na kisha alimpa nafasi mpaka yule mtu ajitambue kwamba mimi nahitaji kufundishwa. Ndo akatamka mara ya tatu, basi Mtume, si unifundishe basi. Kwa hiyo Mtume alimpa muda wa kutamka yeye mwenyewe mpaka ajihisi kwamba yeye anahitaji kufundishwa. Huwezi kumfundisha mtu ikiwa hayuko tayari yeye mwenyewe kufundishwa. Sasa Mtume alikuwa anataka yeye mwenyewe ajifunze. Ikiwa hukujifunza mwenyewe, basi mpaka ukubali we mwenyewe kutaka kufundishwa. Ndo akasema fa'alimni ya Rasulullah, basi nifundishe ni swali. Ndo Mtume akamfundisha. Sasa basi, kwa kuwa umekubali kufundishwa, nenda ukamilishe udhu, uswali hivi na zile tumaanina zake mpaka mwisho wa hadithi. Tamam. Tayeb. Hadithi kama hii imetaja arkan kama tulivyotangulia kueleza hadithi. Yani tuje katika sasa hadithi hii yatufunza nini? Yani twajifundisha nini kutokana na hadithi hii? Hadithi hii kwanza ni asili kubwa katika fiqhi. Yoyote aliyepitia somo la fiqhi katika ulama na aliyepitia kueleza nguzo ya swala ni lazima apitie hadithi hii, kwa sababu ni hadithi maarufu inayojulikana, hadithul musii salatahu, kama tulivyotangulia kusema, na mara nyingi yaelezwa katika kuelezwa arkanu sala, hadithi hii lazima itajwe. Sasa ahkamu zinazopatikana ndani ya hadithi hii ni ahkamu zipi? Yani kuna mambo yapi twajifunza ndani ya hadithi hii? Kwanza, hadithi imetaja qawaid na ahkam ya swala ambayo ni lazima kupatikana ndani ya swala.
Japo kuna ahadithi zingine zitakuja kutuelezea yale mengine ambayo hayajatajwa, nayo ni faradhi au ni wajib katika swala, lakini sisi tutayataja haya haya yaliyotajwa katika hadithi hii, ili tukienda kwenye hadithi nyingine itakayokuja tutajiwe hayo ambayo hayajatajwa katika hadithi hii. Hatuna haja kukimbia kimbia kutaja mambo ambayo tayari nyuma kule yatakuja, yatatajwa katika hadithi zitakazokuja. Tutosheke na hayo. Kwanza, kila kilichotajwa katika hadithi hii ni faradhi, ni lazima. Hakuna cha sunna kilichotajwa katika hadithi hii. Udhu ni lazima, kuelekea kibla ni lazima, takbiratul ihram ni lazima, rukuu ni lazima, i'tidal ni lazima, julus baina sijdatain ni lazima, sijda mbili ni lazima, kusoma Qur'ani suratul Fatiha ni lazima, wa hakadha. Kisha yale mengine hayakutajwa tutakuja kuyataja. Tayib, yaliyotajwa katika hadithi hii yote ni wajib, na hadithi yenyewe imekuja kwa fi'lu amr, idha qumta ila salati fa asbighil wudu'a thumma kadha thumma kadha thumma fakabbir. Yote imekuja kwa matamshi ya faradhi, yani ya lazima, kwa fi'lu amri. Na amri ikija katika asili hujulisha lazima, yani hujulisha wujub. Na amri ya lazima kama hii ulama hawakutofautiana katika kuthubutu kwake katika hadithi, lakini walichotofautiana juu yake ni tafsiri au maelezo ya hizi arkani zilizotajwa katika ahadith. Insha Allahu taala, baada al-adhan tutamaliza maelezo ya hadithi. Hawakutofautiana kwamba haya yaliyotajwa yote ni lazima. Tafadhali. Lakini ikhtilaf ni katika tatbiq ya haya yaliyoelezwa katika hadithi. Al-Imam Ash-Shafi'i wal-Imam Malik wal-Imam Ahmad bin Hanbal ridwanullahi ta'ala alaihim wanasema yote yaliyokuja katika hadithi hii ya mtu aliyeharibikiwa na swala ni wajib kwa daraja ya nguzo, yani wanayaita haya yote yaliyotajwa kuwa ni arkan. Na maana ya kuwa ni rukn ni kwamba swala itabatilika ukiwa umewacha kutekeleza kusudi. Lau utawacha qiyam na ukawa unaweza, au sujud bila kusahau, swala yako inabatilika kwa sababu ni rukn. Kwa hiyo al-aimma thalatha wanasema haya yaliyotajwa katika hadithi hii, ukawacha moja katika haya kwa basi kwa kuwa ni nguzo, swala yako inabatilika, na kuba ni lazima uiregeshe ile rukni yenyewe. Tayeb. Lakini al-Imam Abu Hanifa ana kaida tofauti na hawa watatu katika neno kwake wajib na faradhi na rukn ina maana tofauti. Kwake wajib ina maana tofauti na rukn. Katika maelezo tumeeleza kwamba al-Imam Abu Hanifa ikiwa hukumu imethibitishwa kwa hadith mutawatir inakuwa ni fard. Hukumu ikiwa imethibitishwa kwa hadith mutawatir, yeye anaita ni fard kwa sababu imethubutu kwa dalil ambayo ni qat'i kwake yeye kama tulivyosoma, na qat'i inamaanisha mutawatir.
Na kilichothubutu kwa hadith au kwa dalil ambayo ni dhanni, yani haijafika kwenye daraja ya mutawatir, hata kama ni sahihi, lakini usahihi wake haujafika kwenye daraja ya mutawatir, yeye anasema hii haitoweza kufika kwenye daraja ya rukn, itafika kwenye daraja ya wajib. Ni wajib lakini haijawa ni faradhi. Hii taarifu ni kwa Imam Abu Hanifa peke yake. Na hawa watatu hawatofautishi baina ya wajib na rukn, baina ya wajib na fardh. Wao kwao fardh ndio wajib na wajib ndio fardh, ila katika masala ya haji wanamaanisha fardh ni kitu kingine, wajib ni kitu kingine, na fardhi au rukni ni kitu kingine. Haya ni masala yanapatikana kwenye vitabu vya ulama wa fiqh. Alhasil ni kwamba al-Imam Abu Hanifa ametofautisha baina ya rukni na wajib, lakini haya ameyataja yeye kwamba ni wajib, hakusema ni sunna, lakini wajib kwa maana yake yeye, si kwa maana ya hawa watatu waliozungumza. Hadith imejulisha kwanza yote haya ni wajib. Ya pili, hadithi imejulisha kwamba haya yaliyotajwa ni wajib, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo ni ya wajib hayajatajwa katika hadithi hii, kama tulivyosema tashahudul akhir, as-salatu ala nabii na nia na zinginezo. Kadhalika hadithi imetaja istiqbalul qibla kuwa ni wajib, yani shart, na kusoma Qur'an. Qur'ani hapa imetajwa Qur'an, ma tayassara min al-Qur'an, si suratul Fatiha. Ndio al-Imam Abu Hanifa kwake yeye kusoma suratul Fatiha si lazima, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, na hadithi hii inatuambia thumma qra ma tayassara min al-Qur'an. Mbona haikutajwa Fatiha kwa lazima? Ingawa wale aima watatu wanasema kwamba kusoma suratul Fatiha ni lazima, kwa maana kwamba ni wajib, kwa maana kwamba lazima usome, usiposoma wewe swala imeharibika. Wametegemea ahadith kadha wa kadha, Mtume aliposema la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab. Imam Abu Hanifa akatafsiri kwamba la salata kamilatan liman lam yaqra bifatihati alkitab. Abu Hanifa radhiallahu anhu anasema hapa Mtume amekusudia, yani hakuna swala iliyokamilika kwa yule ambaye hakusoma Fatiha. Si kwamba hana swala kwamba ni batil, ndo kwake yeye usiposoma suratul Fatiha swala sio batil, lakini ule ukamilifu umeukosa. Lakini aima thalatha wanakwambia la, ni lazima usome suratul Fatiha kwa sababu usiposoma huna swala, kwa hadithi ya Mtume la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Wakamwambia Abu Hanifa radhiallahu anhu kwamba hii ukituambia ma tayassara min alqur'ani katika aya faqra'u ma tayassara min alqur'ani, aya inazungumzia masala ya qiyamul layl. Ukisoma kabla ya hapo masala ya nisfahu qum al-layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila, mpaka mwisho inakuja ikaeleza faqra'u ma tayassara min alquran alima, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo masala inayozungumziwa hapo ni masala ya sala ya usiku, wala si masala ya sala ya faradhi. Hizi ni yani adilla za ulama. Hadithi ikataja takbiratul ihram, hadithi ikataja itmi'nan, yani lazima kuweko na tumanina katika hizo nguzo zote zilizotajwa. Al-Imam thumma kabbir, Mtume alisema katika hadithi thumma kabbir. Al-aimma thalatha wanasema, al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad bin Hanbal wanasema neno hilo limekuja Allahu Akbar kwa sababu Mtume anasema thumma kabbir au fakabbir. Lakini al-Imam Abu Hanifa akasema Takbir maana yake ni kumtukuza Mola, yani ni ta'dhim. Kwa ajili hiyo, na kila kinachojulisha maana ya kumtukuza Mola itakuwa ni faradhi. Mfano wa kusema Allahu a'zam au Allahu a'zam au ajal, na lafdhi ya Allahu akbar kwake yeye ni wajib, si rukn, yani haikufika kwenye daraja ya fardh, iko kwenye daraja ya wajib. Unaweza ukawacha ukasema Allahu a'zam mathalan, ikiwa utachukua maana ya Abu Hanifa kutofautisha baina ya wajib na fardh. Lakini wale wengine wakasema la, hadithi imekuja kusema fakabbir, na kabbir maana yake ni kusema Allahu akbar, kwa hiyo ni lazima ije hiyo hiyo Allahu akbar. Ulama mara nyingine wanatofautiana katika baadhi ya masaili kama haya. Tayib, kwa sababu gani Imam Abu Hanifa amesema ni wajib si fardh? Kwa sababu anasema hadithi hii si katika mutawatir, ni hadithi sahihi lakini si mutawatir, ni hadith yani si yaqini, ni dhanni, kwa kuwa si mutawatir. Wama thabata luzumuhu bidalilin dhanniyin yaqiniyin qat'iyin fahuwa fard. Kwake yeye ikiwa hukumu imethibitishwa na hadithi mutawatir ndio inakuwa faradhi, kwa sababu faradhi kwake yeye ina daraja kubwa kuliko wajib. Lakini akasema Abu Hanifa, unaweza ukasema Allahu a'zam kuliko kusema Allahu akbar. Ile Allahu akbar kwake yeye si fard, ni wajib, kwa sababu imethibitishwa na hadithi ambayo si mutawatir, japo ni sahihi. Tayib, hadithi kuna dalil ya kuonyesha kuna baadhi ya mambo si lazima na yanafanywa ndani ya swala. Yapi? Iqama. Iqama si faradhi kwa sababu haikutajwa. Mtume akwambia kimu kwanza kisha uelekee kibla kisha hakutaja iqama. Pili, hakumwambia sema a'udhu billah, haikutajwa a'udhu billah, haikutajwa duaul iftitah, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan, haikutajwa katika hadithi hii. Ina maana haifai? La, yani haya ambayo hayakutajwa si faradhi, ni sunna. Kwa hiyo iqama, a'udhu billah, duaul istiftah na kuinua mikono miwili katika wakati wa takbira si faradhi, ni katika sunna, kwa sababu hadithi haikutaja kwa ni faradhi. Kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto si faradhi. Sasa watu mara nyingine wanakimbia msikiti kwa sababu wa msikiti fulani hawafungi mkono. Si faradhi Sheikh, ni katika abadu salat au katika sunanu salat. Takbiratul intiqal, yani zile takbira za kugura baina ya kila nguzo na nguzo, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, yote haya ni sunna, si faradhi. Tayib, kadhalik zile tasbihi za rukuu, subhana rabbiyal a'la na subhana rabbiyal azim, si faradhi, ni sunna. Tayib, na namna ya kukaa, tashahudi ya kwanza na namna yake na tashahudi ya pili ina namna yake, si faradhi, ni sunna. Kuweka mikono yako miwili juu ya mapaja yako wakati wa swala, kukaa katika tashahud au baada ya sijdatain, si faradhi, ni sunna. Yote haya hayakutajwa katika hadithi ya mtu aliyekosea swala huyu hapa, kumaanisha yote haya ni sunna. Sasa je, ni sunna ndo tusifanye? Ni sunna tu. Tumesema hakuna sunna tu, hakuna kitu kusema ni sunna tu. Sunna ni sunna. Mtume ashatwambia sallu kama raaitumuni usalli. Huyu bwana alikuwa na haja ya kufundishwa mambo ya lazima katika swala. Mtu ya lazima hayajui, atafundishwaje ya sunna? Ndio maana huyu kwanza alipewa ya faradhi ambayo yeye mwenyewe alikuwa hayajui haya.
Sasa ya sunna yametoka wapi? Yamekuja katika ahadithi nyingi zitakazokuja katika mlango huu wa babu sifati sala. Huyu bwana alifundishwa kwa kuwa hajui swala, hata zile za faradhi hazijui, zile nguzo hazipati, ndo akapewa kwanza ya faradhi. Usimkimbile mtu kumfundisha ya sunna wakati ya faradhi kwanza hayamuelei, yani hayajui. Ndo Mtume akatanguliza kwanza kumpa faradhi, kisha akizoea yale ya faradhi, yale ya sunna yatakuja yenyewe baada yake. Lau angepewa yote kwa pamoja, ya sunna na ya faradhi, yangemchanganya, hajui ya faradhi ni yapi na ya sunna. Na hii ndio yaitwa aulawiyat, fiqhul aulawiyat. Ni lazima kwanza ujulishwe yale ya muhimu zaidi, kisha ya muhimu ije baadaye, namna hiyo. Sio mtu ataka kumfundisha kila kitu kwa leo leo, faradhi ni hizi, sunna ni hizi. Hata katika kufundisha na kusomesha pia, wanaosomesha fiqh mathalan, ukiingia katika babu sifati sala, watoto wadogo usiwalakinie kuwafundisha leo leo wataka kuwafundisha furudhul wudhui, leo leo wataka kuwafundisha furudhul ghusli, leo leo wataka kuwafundisha asbabul ghusli, leo leo wataka kuwafundisha nawaqidhul wudhui, leo leo wataka kuwafundisha arkanu salati. La Sheikh, utawachanganya. Wahifadhishe kwanza nawaqidhul wudhui, kwanza furudhul wudhui. Wakishashika vizuri, kesho haya darsa mpya nawaqidhul wudhui, haya kesho tena asbabul ghusli, kesho tena baada ya hapo furudhu salati, arkanu salati, kisha tena baada ya hapo sunanu salati, kisha tena baada ya hapo nawaqid mubtilatu salati. Nenda nao namna hiyo kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumesema kwamba hadithi haikutaja tashahud wala sala ya Mtume wala salamu, kutoa salamu ukitoka kwenye swala, na yote haya ni masala ulama wametofautiana baina ya mtu kusema ni sunna, mwingine kusema chochote, mwingine kusema ni wajib. Hayo insha Allahu taala yatakuja katika maelezo yaliyobakia katika ahadithi zitakazokuja insha Allahu taala. Hii ndio ilikuwa maelezo ya hadithi ya huyu bwana aliyekosea swala akarekebishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bima'na wa la taqta'na 'anhu bi khati. Allahumma man anta bihi fatammimu wa satartahu fala tahtiku ma an'amta bihi fala taslibu. Allahumma inna nastawdi'uka bima 'allamtana an tahfazahu indaka hatta taruddahu ilayna fi waqti hajatina ilayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.